Hapa kuna mashela hivi.
Wapi?
Irene ushamtafutia lile shela litomtosha?
Naambiwa amevishwa pete.
Eti hapo
Mi namtakia kila la heri na nina faili lake.
kwenye nini? We
Tutakutana tu masaa 48 ya mambo kwa ushahidi. Faili lake ninalo.
tupe kidogo, imekuwaje tena?
Mi nahofia kwanza, kama ni kweli Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, lakini nahofia asije akaenda kuteseka kwenye ndoa.
Na huyo mtu kavishwa na nani hapo mama?
Ndoa Tutakutana, tutakutana.
Ah, Madamu Mai.
Nahofia asije akateseka kwenye ndoa, kwa sababu ukisikiliza kinachoendelea kwa sasa kuhusiana na Irene, kiukweli inabidi na yeye mwenyewe awe makini. Ni mwanamke mzuri, mrembo, ana nidhamu, lakini aangalie anakoelekea. Pete isije kamtokea puani.
We
Japo tunafurahi na tunamtakia kila la heri, ila awe makini na nimkumbushe tu ana mtoto, kwa hiyo wafanye mambo kwa tahadhari.
umri umeenda yule. Yes, kurupuke.
Taratibu taratibu.
Sio kama za kina naniu.
Hivyo hivyo.
Eti nani wanaovisha pete? Watu wanaosubutu.
Tutawaambia tu bado network ina search.
Una uhakika?
Tutawaambia, tutawaletea picha, tutawaletea anakotoka, na hata kama ni ya kanjanja tutawaambia ukweli.
Una uhakika?
100% ni
Sasa kama una uhakika mtu anaovisha pete unamjua?
ndio 100%. Nitawaletea.
Basi hata herufi yake tu hata ya kwanza ile inaanza na M.
Tutawaletea.
M Y
Mna unasikia unaitana baby, kwa hiyo kwa haraka haraka herufi yake inaanzia na B.
na B B B.
Tutawaletea. Tutawaletea.
Unachanganya.
Usiseme Barnaba tu.
Nisiseme, nimwache, nimstiri.
Usije ukasema B ni Barnaba.
Kuna B wengi, kuna M afu kuna B pale pia.
Muda ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo tupeane muda. Yote haya mtafahamu jamani. Mimi nipo mfanyakazi wenu.
Kwa ile taarifa mwanzo ulotupa ile madam ule mtu mfupi kasingiziwa.
Ipi hiyo?
Yule Mr DJ.
Mr. DJ, ipi hiyo? Na nyingi, yani nikumbushe.
Yule Mr DJ alikuwa anaingia naye hata kwenye Mlimani City nini yupo naye.
Yupi?
Kule kasingiziwa yule.
Yule. Wewe usiwaamini Bongo Movie hata siku moja.
We ukamchezea mtoto wa watu.
Usiwaamini. Usiwaamini Bongo Movie hata siku moja. Unavyomwona Irene, unamuona hivi, lakini ana mengine kama binadamu wengine walivyo.
Asi.
Lakini uzuri na uhatari wa Bongo Movie wapo zaidi. Unaweza ukamwona Irene mmoja lakini yuko mara saba pale alipo, mambo yake.
We. We.
Wewe Bongo Movie ogopa wewe. Watu hawajuani, wanalala nyumba moja siku 11 au siku 17.
Kweli nyumba moja.
Mtu anaenda pale haendi na mpenzi wake. Mtu anaenda pale anaenda pale ana hamu zake, anaenda pale. Ogopa Bongo Movie wewe.
Dunia ina mambo.
Na baada ya wiki mbili utasikia mtu anatambulisha, jamani huyu mtu wangu, anampeleka kambini kumtambulisha. Yaani usitaki, ogopa Bongo Movie. Kuna ule usemi uliwahi kusema kwamba nyie tabia zenu za kisanii. Yani mtu akishakuwa star tu, mbona unaleta tabia za kisanii?
Kisanii.
Wasanii wenyewe sasa ndio Bongo Movie.
Ndo hao.
Bongo Movie ndio wasanii wenyewe, ndio wanaotuponzaga.
Ndo hao. Ndo hao wanaolewa.
Lakini tunawapenda, ni ndugu zetu, tunashirikiana nao.
Kama unawapenda kweli.
Tunawapenda
Undugu kabisa upo nao.
100%
We. Kwa hiyo swala la ndoa una uhakika nalo.
Antarudi, msio na haraka, subira bwana ndio.
Na hamu.
Au tarudi, wala usio na haraka. Ndio.
Gauni lakini ushamchagulia.
Akija hapa Maimartha Design, Irene tampa lile lenye marozi rozi, nishamchagulia.
Lile. Ushamchagulia.
Nishamchagulia.
Unavyomuona na macho yake yani atapendeza.
Ama baada ya pete tayari gauni la harusi la Irene Uwoya liko hapa Maimartha kabisa.
Ushamwekea kabisa. We. Hivi nasikia kuna mwenzetu pia bwana alomchukulia mumewe mtu, wale marafiki wawili. Kuna marafiki wawili wale.
Bwana wataje, mi uoga sina.
Wale marafiki.
Ili mradi sidanganyi tu wakina nani.
So wale yule alomchukulia mwenzake yule Mwarabu.
Nani we mtaje?
Mwisho wa siku akawa wana shoravu.
Mtaje, mi nitakutetea, mtaje.
Utanitetea kweli? Kweli utanitetea?
Wallahi.
Utanyekea wakili?
Nani?
Yammy.
Aha, kafanya nini?
Nasikia kimemlamba.
Kachukuliwa na nani?
Kasikia kaanza kupigwa matukio baada ya siku ile kwenye ile party kwenda kumsalienda naye.
Nasikia watu wamepita.
Kwanza mimi nilimshangaa Yammy. Yaani imekuwaje kuwaje unaenda na yule baba? Baba Mwarabu sijui Muhindi, unaenda naye kwenye shughuli kama ile. Shughuli ya Zuchu. Watu mule walioenda hawana ume. Watu walioenda kule hawana mahusiano. Anaendaje endaje na mtu wake? Aliwezaje?
Ndio hapo tujadili sasa.
Yaani inaweza kuwa hakijamkuta lakini kikamkuta zaidi.
Nasikia tayari.
We. Nimeona jana. Ngoja nitawaletea.
Sio wanaanzaga kama masiala.
Nitawaletea majibu kamili.
Kama wanatafuta kiki hivi. Nasikia wanasemaga eti mwenzako akinyolewa tiwa maji.
Kinyolewa tena. Yule jamaa tunaishi naye Kisemvule kule, jirani yangu. Kwa hiyo
Kabisa. Kumbe jirani yako kabisa. Na Yammy unamuonaga sana.
Ai? Yammy akauke kwenye viwanja vyake. Mimi ninachoona kama ni kweli yule Mwarabu amemwacha Yammy, basi itakuwa kachoka tu mwenyewe Mwarabu. Kwa sababu unajua tabia ya wanaume, mwanaume anaweza akawa leo na wewe akakaa na wewe kwa miezi 5 6 akakupenda, lakini akachoka, na akichoka mwanaume anachoka kweli.
Kamchoka Yammy. Mashikiki.
Lakini namwombea kwa Mwenyezi Mungu Yammy kisimkute kile ambacho ameandika pale, kiukweli katika hali ya kibinadamu, kwa sababu kwanza alikuwa anamtegemea kwa mengi, na Yammy sijui kama amekumbuka hata kufanya maendeleo, kwa sababu alikuwa akiendesha ma VX yake, ma Prado yake yule kaka, kwa akiishi kwa yule kaka, yani mambo yote, maisha yote.
We. Sana yule jamaa.
Kwa hiyo sijui ana hali gani, lakini kwa salamu zangu za kheri nimtakie yani afya njema, Mwenyezi Mungu amuepushe Yammy kwa haya ambayo aliandika jana. Ndio
Ni dunia ina mambo.
hatari.
Usimcheke mwenzio. Shangazi yako kaja nayo siku unaweza kalipo njiani.
Hivyo hivyo. Nimeanza muda, hata wakati nakutana na DSTV pia nilikuwa kwenye harakati hizi hizi, na sifanyi kwa ajili ya kumuumiza mtu au kumkomoa mtu. Nafanya tu ili kuhabarisha huku nikitumia ethics zetu. Yes.
Usivuke mipaka.
Nisivuke mipaka.
Na wengi wanavuka mipaka.
Hivyo, yani nisivuke mipaka, nibaki na heshima yangu na watu wabaki na heshima zao.
Hii staili naipenda, kuna staili moja.
Ipi hiyo?
Niambie mdogo wangu.
Makubwa.
Inawaumiza hiyo.
Hamna, unajua unapotaka kufahamu mambo ya mtu ni vizuri ukawa mtulivu, ukamsikiliza yeye mwenyewe akwambie mambo yake, kwa sababu haiwezekani mimi nikaja na mambo nisiyoyajua nikataka nikuvalishe hiyo, lazima nikusikilize. Kwa hiyo ili nikusikilize inabidi kwanza niwe mpole, nikusikilize wewe kwa nidhamu kabisa kabisa.
Kabisa.
Lakini kimuingia tu mtu ovyo ovyo, watu hawapendi mambo yao yajulikane, watu hawapendi siri zao zifahamike, watu hawapendi.
Wengine wanakumind kabisa.
Kwa hiyo inapotokea unapata jambo la mtu ambaye yeye mwenyewe mtu jambo lake alilificha, inabidi umfuate mtu kwa nidhamu. Na sio unapata yale ya hatari basi unayatoa yote, mengine unamstiri.
Bongo Trendy TV.